Mheshimiwa Jimi Wanjigi aweze kunena
God is good and all the time. Wow. Asanteni sana. Leo for the first time nimefika hii church ambayo sijaiwahi kusikia. Glorious Gospel Center Church. Asanteni sana. God bless you all. Bishop Mang'eti na watu ambao wanaomba kwa hii kanisa, nataka kusema roho yangu leo, roho yangu leo, ai, umeniingia kabisa. Na kweli tulichelewa, lakini nimeona hata rafiki yangu Steve, hata yeye anaweza kuwa bishop. Amepiga sermon kali sana hapa. Ladies and gentlemen, sina mengi la kusema leo. Mambo mawili matatu ambayo nataka kuzungumza. Nchi yetu hii ya Kenya imekuwa nchi ambao maisha ya binadamu imekuwa kitu kidogo sana kama karatasi ya kitabu. Umesikia hapa Eugene Wamalwa akisema maandamano ile ya kwanza last year watu 75 waliuliwa na hao wa polisi wa William Samoei Ruto. Juzi maandamano ya Gen Z, sijui Kindiki anasema nini. Kenya Human Rights Commission na Red Cross wametangaza wazi mpaka majina ya watu 61 ambao wameuliwa na bunduki na risasi ya William Samoei Ruto. Mnapiga hesabu 75 alafu 61, hiyo ni ngapi sasa? Haya, juzi kwa Kore kulikuwa wasichana waliuawa huko, walipatikana huko, na ule ambao walisema alifanya sasa ametoroka na hajapatikana. Hiyo ni ungwana kweli? Walikuwa ngapi hawa? 24. Mnapiga hesabu? Kenya imekuwa the killing fields of Kenya. Unashika hiyo? Mtu amechukua usukani, ameswear kwa Biblia bishop, na anaua watu wa Kenya. Bob Njagi hapa na wengine wamekuwa abducted, wengine wao mpaka saa hii hatujui wako wapi. Hawa ni washujaa wa Kenya, na kwa sababu ni washujaa, si wanapigania sisi tu. I would like you to all stand for 1 minute of silence in their honor. Asanteni sana. My brother Stephen, my brother Jim Wamalwa, Jeremiah Kioni, na viongozi wetu hata Deputy Governor na Maimai wa hapa. I want to thank you The solidarity ambao umetupa sisi. Hata mimi nimedhulumiwa, lakini leo si siku yangu. Siku yangu itafika kuzungumza. Shida ya hii nchi ni moja, ni uchumi ya wananchi wa Kenya. Kweli ama si kweli? Ama hapa muko sawa sawa? Unajua labda kwa sababu sijafika hii kanisa, nasikia ninyi muko kwa hii PZ, labda muko kwa hela kwa mfuko. Mimi nikizungumza na wengine huku nje wananiambia hawana hela hata kidogo. Iko hivyo hapa? Haya. Haya. Nataka mjue namna hii. Huyu mtu ambao anajibandia ati yeye ndio kiongozi wa Kenya, William Samoei Ruto, hana suluhu ya uchumi ya Kenya. Hana suluhu hata kidogo. Na June 25th Gen Z walimpiga yeye teke teke, kukataza finance bill ya nchi ni taki la kufanya a no confidence in the government of Kenya kwisha. Mmeshika hiyo? Na yeye saa hii akitembea namna hii, kwa sababu hana finance bill ya 2024, mjue that is an illegitimate Ruto. Huyo mtu ni illegitimate. Ndio hata wazungu wanamkataa huku nje. Wanajua yeye suluhu yake ni kurudi kwa wananchi, aombe kura tena, ajiuzulu, aombe kura tena, twende tuone kama tutampatia tena, si ndio? Lakini alifanya nini? Alikamata rafiki yetu Raila Amolo Odinga, na hiyo ni sawa, usikasirike. That is normal behavior ambao inakuja kwa serikali ambao haina msimamo, haina legitimacy. Inashika opposition, inawakaribisha kwa serikali, anatupa wale ambao walikuwa nao na anatengeneza template ya kuongoza nchi. Lakini yeye hata hajui kushika watu vizuri, anachukua tu watu nne kutoka hivi. Angechukua nusu cabinet, angesema manifesto yake ya Kenya Kwanza, ile ya sijui bottom up bottom down, sijui hiyo ghasia, ametupa mbali. Ametupa wapi? Mbali. Aseme ile ya Azimio ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ameleta hapa, amemix. Sasa kuendelea huku mbele, hii ndio economic manifesto yetu, si ndio? Alifanya hivyo, ingali anazungumza ile bottom up bottom down ghasia, ingali anatenga tenga huku huku na huku na huku. Angefanya hivi, hakufanya hivyo. Ajue tunamwangalia, kwa sababu kama yeye hatapitisha finance bill 2024 mwaka huu wa financial year 2024, yeye tumempiga teke ya for life. Na unaona mimi nazungumza namna hii, tunajua Januari inakuja, atajaribu kurudisha finance bill ya 2024, kwa sababu hata wazungu wanaambia kama umekosa authority ya kutax wananchi wako, sisi hata hatutakusaidia hata kidogo. Atarudisha nini? Finance bill 2024 in January 2025. Sasa nataka kuuliza watu wa Glorious Gospel Center Church hapa Kitengela, ikirudi January 2025 mtaifanya namna gani? Mtaifanya namna gani? Mtaifanya namna gani? Hiyo ndio hapo ndio anatetemeka, anajua maandamano inarudi, ndio anajaribu kusilence sisi. Jana alimwaga damu kwa geti yangu nyumbani, Ashindwe huyu shetani, Ashindwe huyu shetani. Anajua mambo bado inarudi. Na gavana, unajua tulikuwa nazungumza deputy governor, na nimesikia bishop wenu akisema mambo ya 2027. Wachana na mambo ya 2027. Hii 2025 hii inaanguka, tunakuja uchaguzi. Mjitayarishe, si wakati wa maendeleo sasa, ni mambo ya kampeni tunafanya sasa. Next year mjitayarishe, elections zinarudi, huyu anaenda. Haleluya, asanteni sana.
Asante sana. Sasa Jimi Wanjigi ameongea maneno mzito kwa sababu vile mimi nilikuwa najipanga kuja kuambia watu ni kwamba kwanza asante kwa kura ya term mbili mmenipa kama.